Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Yeye aongezeke na mimi nipungue. Bwana Yesu asifiwe. Father, we give you the glory. We give you the praise because you are good to us. We thank you because of this wonderful morning, even as we come before your presence. Father, we pray that you may minister to us and fulfill that which you have purposed in our life, oh God. As we listen to your word, open our understanding that, Lord, we may understand your word and be a doer of the word for your glory. In Jesus' name we pray and believe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame usalimie jirani jameni. Unakaa tu na before we listen to the word of God, just greet your neighbor, please. Just rise up and greet your neighbor and welcome him or welcome her in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Na nimesema wasimame wasalimie majirani. Jameni. Jameni, jameni, jameni. Amen, amen, amen. Amen. Mwambie karibu katika nyumba Bwana, umekuja saa ngapi? Muulize umekuja saa ngapi? Amen. Muulize umekuja saa ngapi leo? Hallelujah. Amen, amen. Tunashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tuwe na furaha kwa maana hata neno linatuambia kwamba nalifurahia nilipoingia katika nyumba ya Bwana. Si ni kweli? Nalifurahia. Na sisi wengine wetu labda hatujafurahia, lakini nashukuru Bwana kwa maana wengi wetu tumefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So I want to thank God this morning kwa sababu amekuwa mwema, amenirehemu pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. The Lord has been good the whole of the week for me and my family. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu hata nyinyi pia Mungu amewezesha mko wazima. I want to thank God for this opportunity he has given me. Nataka kushukuru kwa sababu ya pastor na viongozi wa kanisa hili kwa kunipa nafasi hii. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. So nataka to share to something very little. Sio mkubwa sana, very little na kwa muda mchache tu. I want us to learn something because in the house of the Lord is a house of learning. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. There is a lot of wisdom. Inasema nini? Hosea 4 kuanzia hapo. Let me see. Hosea chapter 4. Hear the word of the Lord, O people of Israel. The Lord has brought charges against you, saying there is no faithfulness, no kindness, no knowledge of God in your land. Tuendelee mpaka 6. You make vows and break them. You kill and steal and commit adultery. There is violence everywhere, one murder after another. That's why your land is in mourning and everyone is wasting away. Even the wild animals and the birds of the sky and the fish of the sea are disappearing. Don't point your finger at someone else and try to pass the blame. My complaint, you priests, is with you. So you will stumble in broad daylight, and your false prophets will fall with you in the night, and I will destroy Israel, your mother.
My people are being destroyed because they don't know me. Since your priests refuse to know me, I refuse to recognize you as my priests. Since you have forgotten the laws of your God, I'll forget to bless your children. I'll forget to recognize your children. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimesema tena nikabaki tu hivyo. Hakuna mtu. Na hiyo ndio nilikuwa nangoja kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunashangaa at the word, ama tunashangaa. Maybe, I don't know. But tulisema kwamba mtu akihubiri ama akifundisha ama akisimama mbele zetu inafaa tunaenda na yeye. Si ni kweli? Tusishangae katika nyumba ya Bwana. Let's go together. Let's move together. Tunaambiwa hapa in the land of Israel, tunaambiwa hapa katika nchi ya Israeli there was violence. Unajua hata mstari sikuwa ni usome, lakini vile umekuja tu nisome. Inabidi tu nisome. We are told in the land of Israel there was violence. There was murder. There was killings. There was adultery. Na tunaambiwa kwamba ilikuwa inafanyika hivyo sababu gani? There was knowledge, there was no knowledge of the word of God. There was no knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na violence, watu wanauana, adultery, kuna confusion. The reason why there was no knowledge of the word of God, or there's no knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakuwa wanamfahamu Mungu. Watu hawakuwa wanamjua Mungu. Watu hawakuwa wanajua sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunaona violence kila mahali. Kila mahali kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaona tunaambiwa hapa mstari wa 6, my people are being destroyed. People in Israel are being destroyed because they don't know me. Yaani wanaangamia kwa sababu hawamjui Mungu. Hawana knowledge yoyote kuhusu Mungu, kwa sababu wamepotelea katika dhambi, wamepotelea katika maovu, katika mauaji, katika kuchanganyikiwa, kwa sababu hawana knowledge yoyote kuhusu Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba knowledge ya Mungu ni ya muhimu sana. Kuwa na knowledge ya Mungu ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine nilikuwa najifunza hapa ni kwamba unaweza kuwa katika hiyo hali yako kwa sababu haufahamu knowledge ya Mungu katika hicho kiwango ambacho uko. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you are in that situation because you don't have knowledge on how to deal with that situation. Kuna hali fulani labda inakusungusha, inakupepeta, inakupeleka huku mpaka wengine wetu tunachanganyikiwa, tunafanya uamuzi ambao sio bora. Just the reason because we don't have no knowledge about God. We don't have knowledge about how to deal with that situation that you are passing through. So having the knowledge of God is very important. Bwana Yesu asifiwe. And it's not just having knowledge of God, but having knowledge of God in every aspect of your life. Kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu sehemu moja, katika kila hali. Katika ndoa yako, katika biashara, katika kule kazini kule unaendanga, katika shughuli zako za kila siku, katika ministry yako ambayo unatumikia Mungu. Tukikuja upande wa watoto pia ukuwe na knowledge In every aspect of life, in everything that is surrounding you, you need to have the knowledge of God so that you can be able to handle every situation that comes before you. Bwana Yesu asifiwe. So, the knowledge of God is very important. That's why God is saying, my people are being destroyed. Why? People are being killed. They are engaging themselves in adultery. People are engaging themselves in violence. And the reason why, they don't know God. They don't have knowledge of God. That is the reason why they are being destroyed. Bwana Yesu asifiwe. So there is something I wanted us to learn this morning, and this is about making a difference. Kama unaandika kichwa ni making a difference. Bwana Yesu asifiwe. We don't just come in the house of the Lord like everyone else. We don't attend fellowship like everyone else. Bwana Yesu asifiwe. We don't worship the Lord or worship God just like everyone else. We don't serve God just like everyone else. We don't come to church because so and so came to church. We don't come here at 7:30 just because somebody came in 7:30. Bwana Yesu asifiwe. We come here to make a difference in our life. Hatukuja hapa kwa sababu Frisi amekuja, hata mimi nikuje tu nionekane. Lakini we need to make a difference in our spiritual life. We need to make a difference in our overall life so that we can stand out to give glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tusome in the book of Chronicles, Second Chronicles. Nataka tusome Second Chronicles 27 kuanzia tu hapa. Second Chronicles 27 kuanzia hapo. I want us to learn something from this king. This King Jotham. Eh? This King Jotham, the son of Uzziah. Jotham was 20 of the Lord by entering the temple of the Lord. But the people continued in their corrupt ways. Nataka sana mshike hiyo mstari wa pili. Nataka turudie mstari wa pili. Jotham did what was pleasing in the Lord's sight. He did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. Unaona, kufika hapo inamaanisha kwamba tunaambiwa kwamba Jotham did what was pleasing in the Lord's sight. Eh? He did everything his father did. Unaona vile tunaambiwa, nataka tushike hapo, twende pole pole tuelewe. He did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. Which means hapa inakuambia kwamba there is one thing that he did not do that his father did. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewe hapo. Because we are told except that Jotham not sin by entering the temple of the Lord, which means his father might have entered the temple of the Lord. He sinned by entering the temple of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini any other thing he did, and he did what was pleasing in the Lord's sight. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tusome, let's understand this, tuelewe huyu Uzia naye akoaje. Second Chronicles 26 ni kuanzia tu hapo moja.
Najua ni story mrefu, ukipata nafasi labda ukitaka kuelewa zaidi you can go some 15, Second Chronicles 15, 26, 27. Tunataka tusome Second Chronicles 15:1. Then the Spirit of God came upon Azariah, son of Oded. And he went out to meet King Asa. Hey, iko mbali sana, hatutafika mahali nataka. Let's read 20, 27. Nataka tusome tu Second Chronicles 15. Let's read, wacha tusome hapo 26, Second Chronicles 26 kuanzia 16 hapo tuone kwanza, because hiyo ni so long story, hatutamaliza saa hii. All the people of Judah had crowned Amaziah's 16-year-old son, Uzziah. Uzziah was a son of Amaziah. Eh? So all the people of Judah had crowned this Uzziah when he was 16 years as a king. They crowned him as a king in place of his father. Tuendelee. Okay, tumetafuta shortcut. Eh? Okay, wacha tuendelee hapa. After his father's death, Uzziah rebuilt the town of Elath and restored it to Judah. Uzziah was 16 years, 52 years. His mother was Jecoliah from Jerusalem. He did what was pleasing in the Lord's sight, just as his father Amaziah had done. Uzziah sought God during the days of Zechariah, who taught him to fear God. And as long as the king sought guidance from the Lord, God gave him success. Uzziah declared war on the Philistines and broke down the walls of Gath, Jabneh, and Ashdod. Then he built new towns in the Ashdod area and in other parts of Philistia. God helped him in his wars against the Philistines, his battles with the Arabs of Kar, and his wars with the Meunites. The Meunites paid annual tribute to him, and his fame spread even to Egypt, for he had become very powerful. Yes. Yes. Uzziah provided the entire army with shields, spears, helmets, coats of mail, bows, and sling stones. And he built structures of the walls of the Jerusalem designed by experts to protect those who shot arrows and hurled large stones from the towers and corners of the wall. His fame spread far and wide for the help, and he became very powerful. Ayah 16. But when he had become powerful, he also became proud to his downfall. He sinned against the Lord his God by entering the sanctuary temple and personally burning incense on the incense. 21. Yes. They confronted King Uzziah and said, "It is not for you Uzziah, to burn incense to the Lord. That is the work of the priests alone, the descendant of Aaron, who are set apart for this work. Get out of the sanctuary, for you have sinned. The Lord God will not honor you for this. 19. Uzziah, who was holding an incense burner, became furious. But as he was standing there raging at the priest before the incense altar, leprosy suddenly broke out on his forehead. When Azariah, the high priest, and all the other leprosy, they rushed him out, and the king himself was eager to get out because the Lord had struck him. Finally, 21, he died. He lived in isolation in a separate house, for he was excluded from the temple of the Lord. His son Jotham was put in charge of royal palace, and he governed the people of the land. Bwana Yesu asifiwe. I hope we were reading at the same time we were understanding, si ndio? Tulikuwa tunasoma na tunaelewa. Unajua sometimes unaweza soma tu mpaka ikue kama lullaby song. Lakini there is nothing you are getting. Bwana Yesu asifiwe. So I hope ya kwamba haujakuwa ukisoma tu, but there is something you are getting alongside as you are reading. Bwana Yesu asifiwe. So we can get that story of Uzziah. The mighty things alikuwa amefanya, vitu ambavyo amejenga, vita ambavyo amepigana na kushinda. Lakini tunaambiwa kwamba hata wakati alikuwa anafanya hivyo mazuri, maana tunaambiwa kwamba he did what was pleasing before the Lord. That is Uzziah. He did what was pleasing before the Lord. Alijenga, akapigana vita, na alikuwa amezungukwa na priests na prophets. Walikuwa wanampatia advice. Kwa hivyo alikuwa na kila sababu, alikuwa na every capacity ya kufanya vizuri. Na tunaambiwa kwamba alifanya vizuri mpaka akakuwa successful, akakuwa powerful. Lakini tunaambiwa kwamba 16, tunaambiwa kwamba 16 verse 16. Yes. No, 27 verse 16. Is it 26 verse? But when he had become powerful, he also became proud, which led to his downfall. He sinned against the Lord his God by entering the sanctuary of the Lord, his temple, and personally burning incense on the incense altar. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa kwamba wakati alikuwa powerful, akakuwa na kiburi. Si ni kweli? Alifanya vizuri, everything was pleasing before the Lord. Lakini wakati alikuja akakuta ako very powerful, amepigana vita na ameshinda, ameonekana kuna nguvu. We are told after being powerful, he also became proud. Na hiyo proud ambayo alikuwa anakuja hata katika nyumba ya Bwana, kazi ambayo si yake ndiye anataka kufanya. Alikuwa ana feel ya kwamba nyinyi hamfanyi vizuri. Hii kazi ya kuchoma vumba katika nyumba ya Bwana ilikuwa kazi ya priest na Levites, ni kweli? Lakini unakuta ya kwamba wakati alikuwa powerful, kiburi ikaingia na akaweza kufanya dhambi kwa Mungu kwa kuingia katika hekalu na kuchoma uvumba ambayo kazi si yake. Mpaka hata wakamshauri priest, wakamshauri wakamwambia, hiyo si kazi yako, toka katika nyumba ya Bwana, umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu ako gifted in one way or another, si ni kweli? Bishop hawezi fanya kila kitu katika nyumba ya Bwana, si ni kweli? Kuna kazi zingine watu wanaweza fanya na kuna yeye kazi yake specific. Lakini sometimes kama wanadamu unakuta kwamba kiburi ikiingia, ama tukifeel kwamba tuko na nguvu, kiburi inaingia. Na ukiona huyu anaimba, unaona haimbi vizuri. Me as a pastor, I'm the one who's supposed to sing and I'll sing well. Ukiona Agnes anapika huko jikoni, unasema Agnes hapiki chakula mzuri.
As a pastor natoka kwa madhabahu naenda jikoni nipike chakula, labda nitapika ionekane vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Uzia alifanya. This is what he sinned against the Lord. He entered the house of the Lord na akaweza kuchoma uvumba. Na yeye ni mfalme. Na kuna watu wale wanahusika kufanya hiyo kazi. So he sinned against God by entering in the sanctuary of the Lord and burning incense. Bwana Yesu asifiwe. That's where he sinned. Na tunaambiwa kwamba 22 Chronicles 27, sasa kuanzia hapo moja, tunaambiwa kwamba huyu Uzia alikuwa na mtoto wake. When he died, okay, kabla kufa, tunaambiwa kwamba wakati alisin against God, aliweza kupigwa na ukoma. Si ni kweli? Tumeambiwa kwamba wakati alitenda dhambi tu hivyo, kudharau kazi za wengine na kujichukulia yeye ndiye anaweza fanya bora, yeye ndiye anaweza fanya vizuri, alipigwa na ukoma. Na wakati alipigwa na ukoma, akawekwa kando, akakuwa isolated. Na wakati alikuwa isolated, akamweka kando, aliendelea kugonjeka mpaka akakufa. Na tunaambiwa kwamba mtoto wake ndio alitake over. Mtoto wake anaitwa Jotham. 27, eh? Jotham was 25 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 16 years. His mother was Jerusha, the daughter of Zadok. Mstari wa pili. Jotham did what was pleasing in the Lord's sight, just as his father did. He did what was pleasing in the Lord's sight. He did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. But the people continued in their corrupt ways. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sijui kama kuna tafsiri ingine hapo tuelewe continue in corrupt ways hapa inamaanisha nini. But still the people, but the people still did corrupt. The people, however, went on sinning. Bwana Yesu asifiwe. So there is something I just wanted us to learn from this story. Because there is something nilijifunza mimi wakati nilisoma kuhusu hawa watu wawili, na nikasema it's good to share. And what I learned from these people is that you can make a difference. Bwana Yesu asifiwe. You can make a difference. Usikue kama mimi. You can learn something good from me, lakini usikue kama mimi. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. You can make a difference. So what I borrowed from these people, kitu ya kwanza unaona Jotham did not sin against God by entering the temple. Aliachia priests na Levites kufanya kazi zao katika nyumba ya Bwana. Although watu wengine walifuata kuendelea na hiyo dhambi katika nyumba ya Bwana, lakini yeye alichagua kumfuata Mungu. So what I learned from these people and what I have to learn in the house of the Lord is that I need, okay, Jotham learned the best from his father. Learned the best from his father, because we are told he did what was pleasing before the Lord, and everything he did, and everything his father Uzziah had done. He did everything his father Uzziah had done. That means he did good, or he learned something good from his father, what he had done, but he did not enter the house of the Lord or the sanctuary of the Lord, because he knew the mistake his father did. Alijua hapo hapo ndipo babangu alikosea. So I can learn just the best from my father, lakini hii mambo ya dhambi mimi siwezi nikafanya vile alifanya. So what you can learn from this person is that you can learn the best from the people ahead of you.
You can learn the best from the leaders ahead of you. Lakini usijihusishe na mabaya ambayo walifanya. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. You can learn the best from those ahead of you. Unajua Paulo alisema kwamba follow me as I follow Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nifuateni mimi jinsi ninavyomfuata Yesu. Lakini mambo ingine wachana nayo. Ask yourself, Daudi alifaulu kwa sababu gani? He must have learned something. Bwana Yesu asifiwe. Sio usifuate tu huyu kwa sababu anafanya mpaka hizi tabia zake mbaya, wewe pia unafuata unafanya hivyo. Hapana. You can choose to learn just good things. You can learn wisdom from what he is speaking. Lakini hii unyonge mwingine, udhaifu, unaachia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kwamba Jotham, the son of Uzziah, he decided to learn good thing from his father. Lakini akajitenga na kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. You can make a difference in your life as well. As we come in the house of the Lord, there are many things to learn. We don't just come here to write notes. We don't just come here to listen to the word of God. We don't just attend fellowship as like everyone else, but there is something we need to learn and make a difference in our life. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka lazima tujifunze kitu na tutoke hapa tukiwa tofauti. Sio vile yule alikuwa, hapana. Wewe kuwa wewe, lakini make a difference. Let people learn from you. Let people learn wisdom from you. Let people learn the good thing you are doing from you. Bwana Yesu asifiwe. You know the difference between success and failure? It's learning. Bwana Yesu asifiwe. It's learning. The difference between success and failure is learning. Unajua wengine wamefaulu lakini wanasema it's grace. Si ndio? Grace sio mbaya, but even for you to catch that grace, you have to learn about grace. Ni kweli? You cannot just catch that grace bila kusoma. Si ni kweli? So the difference between success and failure is learning. What do you learn from me? When I stand here to speak the word of God, when I stand here to praise, when I stand here to worship, is there anything learning? Is there anything good are you learning from me? Ama unajifunza mabaya ile mimi nafanya? Bwana Yesu asifiwe. There are many things I learn from these leaders you are seeing. Bishop, Pastor Miriam, even Elder Jimmy, Fries. There are many things I learn from you and the rest. Pastor Josephine, Pastor Rachel, there are many things I learn from you. Na hata wengine wenu wanajifunza, wengine hata even kutoka Bishop, hata sometimes I sijui niseme ama nisiseme hiyo, lakini wachana na hiyo kwanza. So Jotham was very wise. He did everything his father Uzziah had done, except he did not sin against God. Na angesema wacha nifuate tu vile baba yangu alifanya, hata yeye pia angesema, my father used to go and burn incense in the house of the Lord, so let me also go in the sanctuary. Lakini yeye alisema, he chose, he made a decision. He wanted to make a difference between him and his father. Akasema, let me do this. I learned just the best thing, the best experience. I want to be different from my father. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, unakuta kwamba we as Christians, wakati tunakuwa na nguvu, tunafaulu katika maisha yetu, there is something inakuja katika maisha yetu kama kiburi. Kuna kiburi kinainuka ndani yetu, na unakuta kwamba tunaenda zaidi ya mpaka, na hapo ndio huwa tunatenda dhambi ama tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So the second thing we can learn here, we find that he refused to follow the crowd. Jotham refused to follow the crowd. When you read the Second Chronicles 26 verse 2, tunaambiwa kwamba people still were following idols. People were still, but the people continued in their corrupt ways.
Wacha turudie. Jotham did what was pleasing in the Lord's sight. He did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. But the people, you know, this Jotham, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. But the people continued in their corrupt ways. They continued in worshiping the idols in the temple. Lakini yeye alikataa kuingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So number two things that he learned from his we can learn from him, or he learned from his father, he refused to follow the crowd. Vile wengine wetu huwa tunafanya. Sometimes sisi tunafuatanga tu umati, ama tunafuata watu, yale mambo wanafanya hata sisi pia tunafuata. Kile kitu wanafanya hata sisi tunafuata. Ukisema tukuje hapa, we just come as usual, kama normal. Lakini hatuna ile decision from our heart. Hatuna hiyo uamuzi, hatuna hiyo kitu. Okay, hakuna kitu inakusukuma ya kwamba ya kusaidia ujue unafanya hivi sababu gani. It's like when we worship here, tunaambia watu inua mikono yako mwabudu Bwana. But people they just raise the hand because umesema. But from their heart they are not worshiping. They are just following the crowd. Bwana Yesu asifiwe. You need to make a difference. Learn something out of it and stand out for the glory of God to be upon you. Bwana Yesu asifiwe. He refused to follow the crowd. Though people still continued corruptly or continued in their corrupt ways. Lakini yeye aliamua hatafuata watu na hatafuata vile baba yake alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Refuse to follow the crowd. Refuse to follow what other people are saying. Refuse to act the way other people are acting and make a difference. You can make a difference in your life. You can make a difference in your Christianity, in your daily actions. You can make a difference by refusing to follow the crowd. Bwana Yesu asifiwe. And be yourself and follow God. Na utaona kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, don't repeat the mistake of others. Don't repeat the mistake of others. Bado tu pale pale, but the people continued in their corrupt ways. Na tukirudi hapa juu, he did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. Don't repeat the mistake of others. He did not repeat the mistake of his father by entering the sanctuary. Bwana Yesu asifiwe. He did not repeat the mistake because he knew that time when his father went in the sanctuary and did what he did, he was struck by leprosy. Na akasema, in my reign, in my rulership, I will not repeat the same mistake. Kwa sababu ameona consequences. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliona matokeo ya kurudia makosa ya mwingine na akaamua hatarudia tena. Yeye atabaki kuwa yeye na ataweza kufanyia Mungu ama kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kazi ya kuchoma uvumba ni kazi ya Walawi na makuhani katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine, alikataa kurudia makosa kwa sababu when his father became successful and powerful, kiburi iliinuka ndani yake na ndio ambaye ilimwangusha. Si ni kweli? Lakini tunaona Jotham wakati aliongoza, he ruled, alikuwa powerful, alikuwa successful, lakini he could not allow that proud To overshadow him, to overcome him, aweze kufanya dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa na alisoma kitu kupitia kwa baba yake kwa when he became powerful, when he became successful, kuna ile kiburi iliinuka ndani yake. He learned something from his father. Though he did everything his father did, and he did what was pleasing before the Lord, except he did not repeat the mistake of his father. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kurudia kwa maana alijua the consequences. We also need to learn from the people ahead of us. We need to learn from the leaders, the people who are before us. And if we realize or we identify the mistake or the weaknesses they are passing through, we need to avoid so that we don't repeat and face the same consequences. Bwana Yesu asifiwe. People are different. And you can only be different because of what you know. Jotham was different from his father just because of what he knew, what he had learned. Na kama si kujifunza, if it were not learning, hangekuwa na hiyo knowledge ya kurule ama kuovercome all this temptation. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema the difference between success and failure is by learning. So if you stop learning, you start what? You start failing. If you stop learning, you start failing. If you stop learning, you start failing. Na tumejifunza tu vizuri kwamba in the Hosea chapter 4 tumesema Mungu anasema kwamba my people perish for they don't know me. Other translation nasema for the lack of knowledge of God. Si ni kweli? My people perish because they don't have that knowledge. They don't learn anything. They have not learned anything about God. They don't know anything about God. They don't know anything. They don't know anything about the laws of God. That's why they are perishing. In their situations, they are perishing because they don't have that knowledge on how to handle that situation. It comes by learning. Si ni kweli? Na kama haujifunzi, haimaanishi sasa wewe utafaulu. Inamaanisha kwamba hautafaulu. Kama haujifunzi, unaanza kuanguka. Like, sasa kujifunza nayo, sometimes tunaweza kuja hapa tunasikiza the word of God. Kusikiza neno la Mungu ni sawa. Unaweza lisikiza na ulishike kwa kichwa. Lakini with time, because the enemy is also after that word that you are receiving. Anaweza let that confusion in your mind na hiyo neno li evaporate. Mimi hata nimejaribiwa mara mingi hivyo. Sometimes unaenda unasikiza neno la Mungu hivi, lakini in 2 days unakuta hiyo neno ilipotea hata hakuna. I can't remember anything we learned siku fulani ama mwezi fulani. I can't remember kwa sababu ilienda. But a good learner ni yule mwenye anaandika chini, si ni kweli? Hata kama ulisahau, but you can go and revisit your notes and remind yourself about what you learned hiyo siku, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So you only start failing by stop learning. And the knowledge, you gain the knowledge through learning. Bwana Yesu asifiwe. You gain the knowledge through learning. And good learning ni ile, okay, kuna wale wako na ile capacity ya kushika kwa kichwa, si ni kweli? Lakini a good learner ni mzuri mwenye, ni yule mzuri, a good learner ni yule anaandika chini so that hata kama itapotea, lakini wewe unaweza rudia kwa notes zako na ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unasoma kitu hapa. Nimesema ya kwanza, point ya kwanza kusoma ama what we can borrow from this story ya kwanza ni gani? Yeah? Never? Hapana, hapana, hapana. Kwa Naona hatuko pamoja. Kweli? Nilisema ya kwanza ni learn the best from Nilisema ya kwanza learn the best from. Najua kuna wengine tunashikwa tu kwa kichwa, sisi tunajua tutashika tu, haina shida. Lakini knowledge comes from learning. Si ni kweli? And a good learner yule anaandika chini. Although kuna wengine ni wazuri kwa kichwa, wanaweza shika tu na ibaki. Lakini sometimes swali ikiulizwa unaweza anza kujikuna kichwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema the first one, the first point you can learn or what you can borrow from this story between Uzziah and Jotham, his son. Jotham learned something from his father. Na ile kitu alisoma, he learned only the best from his father. Tunaambiwa he did everything his father Uzziah had done. He did everything his, yani alichagua yale mazuri tu. Eh? Because nikisema mazuri tu is because of the following statement. Except that Jotham did not sin by entering, which means the other things he did, it was good. Kwa sababu tunaambiwa hata Uzziah, tunaambiwa kwamba he did what was pleasing before the Lord. He did what was pleasing before the Lord. Everything. Na tumesoma story yake, the way he built what, he did what, he conquered nations, alipigana na maadui akawashinda. Yaani alifanya mazuri. Lakini mahali alikosea tu akatenda dhambi ni kwa kuingia katika hekalu la Mungu na kuchoma uvumba. Hiyo tu. That's why nasema what we can learn from this story is learn the best from the fathers or from our fathers or from the leaders ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Learn the best. That's why we are told Jotham, he did everything his father Uzziah had done, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord. Learn the best. That's number one. Number two, nikasema he refused to follow the crowd. Bwana Yesu asifiwe. He refused to follow the crowd. Na hii ndio tunaipata tu hapa tu. But the people. Ukianza pale, except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord, but the people continued in their corrupt ways. They continued in worshiping the idols, lakini he chose not to enter. Bwana Yesu asifiwe. He refused to follow the crowd. He stood and remained and followed God. Na akaweza kumwabudu Bwana. Na tukasema kwamba katika kutumikia Bwana, katika huduma ama vipawa Mungu amekupatia, you need to make a difference. You don't do because other people are doing. You don't serve God because other people are serving. You don't worship because other people are worshiping. But you have to stand out and be different. Na tukasema namba tatu ni? Namba tatu ni? Bana, bado hatuko. Tuko pamoja kweli? Are we learning something? Niliwaambia tunajifunza tu kitu kidogo tu. Itaonekana hata kama si mahubiri, it's like a story tunasoma, lakini I want us to learn something here. Because most of time we come in the house of the Lord na unakuta kwamba tunarudi tu hivyo. Or we come in the house of the Lord because it's normal on Sundays we need to gather. Si ni kweli, we need to gather, but what are you learning? What are you gaining? Is there anything you are learning from a leader before you? Is there anything are you learning from your elder? Is there anything you can identify? Anything good you can identify from a leader or from whoever is standing before you? Is there anything good you can learn from him? Bwana Yesu asifiwe. It's good to stand out and be different. Usitumikie tu Mungu kwa sababu watu wanaotumikia Mungu, lakini kuwa tofauti.
Kuwa tofauti katika kuabudu kwako. Kuwa tofauti katika kumtumikia Mungu. Mimi ningependa Mungu anitumikie kwa njia ya kipekee. Si ati kwa sababu mwingine anafanya, hapana. Si kwa sababu bishop anafanya, hapana. Mimi nataka nitumikie Mungu kwa njia ya kipekee. Tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sio vile mzee Jimmy anatumikia Mungu, hapana. I can learn the best from him. I can identify the good thing he is doing. Lakini those good thing inasileta kwangu na natumikia Mungu in the best way. Bwana Yesu asifiwe. Don't repeat the mistake of others. Na tukaambiwa hapa, except that Jotham did not sin against God except that Jotham did not sin by entering the temple of the Lord, which his father did. Bwana Yesu asifiwe. So I think nikiuliza sasa hivi mtanijibu vizuri, si ndio? Nimesema namba 2 ni what can we learn? Nimesema namba second ni I will learn by repetition. Okay, I can see. Kama itabidi by repetition itakuwa sawa, but we will consume a lot of time na mambo ingine ikose kufanywa. We need to be learners, wale wanajifunza haraka, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kicha kwa nyumba ya Mungu, prepare your mind, uko steady. I remember Frise alikuwa hapa the other Sunday akitufundisha. The guy was very fast. Lakini ilibidi mimi pia niingie kwa kiatu yake. Akienda hivi niko na yeye. Anasoma hivi naandika. Ilikuwa ni hapa na hapa, niko na yeye, tunaenda na yeye hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa uko ready for anything. Lakini si atuwachwe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Frise. Alini challenge. There is something I learned from him. You don't know, but I know. Bwana Yesu asifiwe. He challenged me. And I learned something from him. I thank God because of him. That's why I tell you, ukiwa katika nyumba ya Bwana ni nini unajifunza kwa kiongozi ambaye anasimama hapa? What do you learn? There are many wisdoms here. Wisdom ziko hapa, hekima ziko hapa mingi. Hata wazee wetu wako pale, wako na hekima. Hakuna mtu hata after service akamwendea akamuuliza, mzee, lakini ningependa unisaidie hapa kitu. Wewe mpaka mahali umefika hapa na njua hii hali wewe ushaipitia, how can you handle it? These people, they are able to tell you. Wanaweza kupatia hekima na wanaweza kupatia ushauri na ujikute kwamba si vile nilikuwa najua, na ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi ona wale watu wanataka kuoa wanakuja wanatafuta wazee watafute ushauri, sijaona. Isipokuwa hapa tu kwetu peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanataka kuoa na kuoleka wanatafuta ushauri. Ni rahisi kweli? Wengine ndio wanajifanyanga hata ndio wanajua zaidi hata kuliko hao wazee. So they underrate wale wazee. Wanaona hawa hata wanajua, sasa wazee watakwambia nini? Sisi Gen Z tunajua kila kitu. Lakini hawa wazee wako na hekima. Hawa wazee wako na mashauri mazuri. Hawa leaders wanasimama hapa wako na kitu. You can learn something from them that can make a difference in your life, that can make you to stand out in your position as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikujange tu kwa nyumba ya Bwana kuabudu, tuimbe na tunaenda. Learn something. Be a learner. Get knowledge. What does God say about this? How can I handle this situation? What can I learn from this leader? What can I learn? What can I learn from this worship team? Ni nini naweza jifunza kuhusu huyu Asha? Ni nini naweza jifunza kuhusu huyu mwanadada? Jifunze kitu kabla uende nyumbani. Usisikie tu na uende, hapana. Learn something. Get knowledge.
Na mahali umechanganyikiwa, ask the elders in the house. Ask those people who are ahead of you. Usinyamaze. Itakufanya ukuwe successful na ukuwe very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Are you learning something? Ama umepuuza tu, umechukulia tu rahisi? Jotham, he was a king in Israel. Na tunaambiwa kwamba aliongoza kwa miaka mingapi? He was 25 years old and he reigned for 16 years. Bwana Yesu asifiwe. We can learn something from him. People did not destroy the pagan shrines where people sacrifices the burnt and where people sacrifices burnt offering, but he chose to follow God. Bwana Yesu asifiwe. Now, my people perish for lack of knowledge. My people are destroyed for lack of knowledge. What is bothering you? Do you have knowledge about that? How to handle it? And if you don't have knowledge about it, are you making any effort to learn about the knowledge, how to handle it? Are you making any effort to learn how to pass through what is bothering you? What is dragging you behind? Do you have knowledge about how to handle it? My people are destroyed for lack of knowledge. My people are destroyed for they don't know me. In my marriage, do I have knowledge about to handle it? In the place of work, do I have knowledge how to handle my boss ambaye ni mkali? In servicing, in worshiping God, do I have knowledge on how to serve God? Do I have knowledge on how to deal with leaders, deal with Sunday school, deal with the youth? Do I have knowledge? And if you don't have, what effort are you making to learn and gain this knowledge? Bwana Yesu asifiwe. Knowledge is acquired by learning. Tusiseme tu grace. Yesu alileta grace. Yesu alileta grace ndio. Na hii grace tuliijua aje? We got this grace or we catch this grace by learning. Si ni kweli? Grace and truth. So we learn the truth for grace. We learn the truth and grace automatically comes. Comes in. So tuseme tu ni neema ya Bwana. Neema ya Bwana na unaumia, neema ya Bwana na unahangaika, but you don't know the truth about what is bothering you. Unasema tu ni neema. Neema ndiyo iko, but do you know the truth about this grace? Do you know the truth for you to catch this grace? Bwana Yesu asifiwe. We need to learn. We need to learn. Kuna mtu alisema hata kama usomi Biblia lakini unafaa usome hata storybook. Hata kama hutaki kusoma Biblia, chukua hata storybook usome. Na hiyo storybook utasoma kuhusu nini? Labda itakuelekeza hata kwa Biblia. Lakini sasa si kwa Wakristo. Wakristo we learn knowledge from the Bible. Si ni kweli? From the word of God. Hata storybook sio mbaya, it's good to learn.
When you are free. Unajifunza, unasoma vitabu, unasoma Biblia, unakaa chini ya mafundisho, you gain knowledge about the word of God. Understand it and put it in practice. And ask God to give you revelation. Bwana Yesu asifiwe. Na uta stand out different from others. Because wanasemanga you are only different because of what you know. Kama haujui kitu, hakuna vile uta stand out. Unaweza enda mahali kuna watu wanalia, wanahangaika, wameshindwa wafanye nini, na wewe ukiwaangalia unasema hii tu, kumbe wewe ndio solution kwao. Wewe unaelewa ni nini inawasumbua na unajua solution. So as much as wanalia, wewe unajua solution ni nini. Hapa haihitaji kulia, hapa inahitaji kufanya A, B, C, D. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. So tunasuffer. Hiyo kitu nilikuja nikajifunza ya kwamba tunasuffer ama tunahangaika ama tunaumia kwa sababu hatujui neno la Mungu. Nilikuja tena nika conclude hivyo. Kwa hivyo ukijua neno la Mungu ama knowledge about God, how he works or how he wants us to operate, hautahangaika na hutalia na hutalalamika. Uta appreciate na utasifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paul and Silas walishikwa wakawekwa gerezani, you can imagine that situation. Umeshikwa, umewekwa jela, kama Peter akawekwa nyororo akafungwa huku na huku, huko ndani ya jela. Can you imagine, suppose kama ungekuwa wewe, ungeanza kusema, do you have knowledge how to handle that situation? Paul and Silas wameshikwa, wamewekwa ndani. What is the knowledge there now? Yaani kuna situation zingine zinakujanga ambako unajikuta wewe mwenyewe uko off, unaanza kuongea maneno yenye haifai. Unaanza kuongea maneno ambayo adui yako na wewe anaanza kusikiza. Anaambia Mungu, si unasikia ati ameokoka? Si unasikiza? Yale anasema. Umeshikwa uko jela. Wewe unaanza kuropokwa maneno, kuongea maneno mbaya. Huyu tu ndiye alifanya, huyu mwanamke huyu, ngoja nitampata huyu. Sasa umesahau neno la Mungu linasema nini wakati umeshikwa uko gerezani hivyo. Paulo na Sila wakati walishikwa wakawekwa, walifanya nini? Si walianza kuomba? Si walianza kuimba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wangeanza kujihurumia, waanze kuongea, najua tu fulani, wase fulani, sijui nani, waanze kurusha maneno mabaya. There's a time kitu tukasema, how do you respond when you encounter a storm in your life? There's a time tulijifunza hiyo kitu hapa. How do you respond when you encounter a storm or a challenge in your life? How do you react? How do you react? Because vile utareact ita determine wewe ni nani. Storms comes, challenges comes, but how do you react to those storms, to those challenges, to those problems? How do you react? What are the things you normally do? Do you remember the knowledge of the Word of God? Do you remember the knowledge of God? Do you remember what does the Word of God say about this? Ama tunaua tunaruka tu kwa conclusion mara moja na kuanza kuropokwa maneno yenye haifai. Because tunajifunga na yale maneno sisi wenyewe tunaropokwa, na tunajifungua na yale maneno. Wakati umejikuta katika hali, unaweza jifungua na yale maneno utaongea. Kuna nguvu katika ulimi, na yale maneno ya nena yana nguvu kukuweka wewe huru. You can prophesy. Prophesy ni through your tongue. Bwana Yesu asifiwe. You can speak words.
through your tongue. It's very powerful. So yale maneno unasema, yale maneno una prophesy, hayo ndio yatakuweka huru. Na kama unaongea unaropokwa maovu, hayo ndio yatakufunga na yatakunasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze kitu hapa. When you are found yourself in a situation ambayo ni difficult, in a situation ambayo imekuconfront to all of a sudden, how do you react? What are the words do you say? What are the words do you speak? What comes in your mind first? Is it the word of God? Is it the knowledge of God? Kwa maana tunaambiwa kwa Biblia kwamba mdomo inakiri yale ambayo yale yamefanya nini, yametoka kwa moyo wako, si ndio? Mdomo si inanena yale ambayo yamejaa kwa moyo wako. So when you are found in a situation na uanze kuongea maneno, hiyo maneno yametoka wapi? Na do you think yale maneno unanena yatakuweka huru? Do you think yale maneno unanena itafanya utoke katika hiyo situation? Let's learn the knowledge of the word of God. And let's put that knowledge in our heart so that whenever we are confronted with situations, we are ready to speak those words. Let us speak the word of God. Let us speak the knowledge of God. Let us speak the wisdom from the word of God. Lakini tusikuwe confronted na tuanze kuropokwa maneno yenye haifai, yenye ambayo inatunasa sisi wenyewe, yanatufunga sisi wenyewe. Let's learn something from these leaders. Let's learn something from the word of God. Today is Sunday. What have you learned? Ukirudi nyumbani, ask yourself, what have you learned from the first speaker? What have you learned from the second speaker? What have you learned generally in the house of the Lord? Bwana Yesu asifiwe. And what about this situation that I'm in? How can I handle it? What does the word of God say about it? Bwana Yesu asifiwe. Ask yourself those questions. Unaanza kufunguka akili. Unaanza kufunguka mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nilijifunza na nikasema wacha nijaribu hii kitu, maana nimejaribu hii haifanyi, wacha nijaribu hii nione kama itafanya. Na nashukuru Mungu, wakati nilijaribu tu hivi, yale nilisikia na yale niliona, nilibaki tu kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mingi tunaweza handle sisi wenyewe. Let us learn the knowledge of God about our businesses. Let's learn the knowledge of God about our work, our jobs. Wacha tusome neno la Mungu about kazi zetu tunazifanya. How am I supposed to handle my boss, my supervisor, my fellow worker? Hawa watu kama hawa nafaa ni wahandle aje? Biashara zangu nafaa ni handle aje? Ndoa yangu nafaa ni handle aje? Kama ni bibi yangu nafaa ni mhandle aje? Kama ni mke wangu, kama ni bwana yangu, how am I supposed to handle him? You need to learn the knowledge of God about handling him. Na nashukuru Mungu kwa sababu apart from the Bible, kuna watumishi wa Mungu wameandika vitabu kuhusu situations, kuhusu experiences ambazo zinatufunza pakubwa sana katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilisikia Bishop ameandika kitabu, sijui itakuja kuwa launched lini, I don't know. Lakini atatuambia when time comes. Vitabu kama hizo ndio zinatusaidia because they carry the word of God, haibebi vitu zingine. Tumesema the difference between success, the huyu dada ameng'ara. Unajua hiyo ndio tunashikanga sana. Unajua wakati pastor anahubiri hapa, akijaribu kwenda tu kando kidogo alete mfano ya mambo ya kiasili tu, hiyo ndio unaona watu wanachangamka sana. Alafu hiyo ndio atashika kabisa, hata akienda nyumbani atakumbuka pastor alisema kuna omena ilikuwa imebaki kwa.
Kuna mtu anakumbuka omena kwa nyumba. Hiyo ndio injili mtu atashika kabisa na kuamilie. Anakumbuka hiyo sana. Nakumbuka pastor alisema la Sunday omena. Lakini akumbuki neno la Mungu lilikuwa linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukienda kwa nyumba, ukirudi nyumbani, kumbuka umejifunza nini kutoka kwa kiongozi, kutoka kwa kanisa, na hii hali niko, neno la Mungu linasema nini. Na kama sijui neno la Mungu kuhusu hii hali, let me learn from them. Badala ya kuja kuuliza ama hata badala ya kupiga simu aulize. Unajua sometimes tunaogopa. Kile kitu utaona tu, utamuona tu hakuji Sunday. Ukifuatilia, oh, nilikuwa mgonjwa. Ukifuatilia, oh, sijui kuna kitu ilitokea tu nikaona kama saa imeisha nikaacha. Imagine mtu ni mgonjwa na wewe hujui, na tuko hapa. Sasa sisi tuko hapa brothers and sisters. Sisi tuko hapa kushikiana mikono. If one is sick, ni jukumu letu kumuombea. Si ni kweli? If one is passing through a certain challenge, we are there for you. Naonanga bishop akiuliza nani hana kaunga kwa nyumba aseme tumsaidie hapa. Tumnunulie hata kama ni sukari, tumnunulie hapa. Hata kama huna unga, hata kama huna chumvi, sema, usiogope. We are here for you. Tunabebeana mizigo. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wetu sasa utakosa Sunday hawakuji, viti zinakaa bure. Na hajasema sababu ya kuja hapa ni nini. Hajasema kwa nini hakukuja ushirika. Hajasema kwa nini hakukuja Sunday. Lakini next Sunday anakuja tu amejikunja, amejikunja, amekaa pale nyuma na amenyamaza kabisa. Tukimaliza ibada yeye ndio huyo chua. Alafu utasikia huko nje anasema hata hii kanisa watu hata hawanionangi. Na yeye ndiye anakuja anakaa huko nyuma alafu anasema watu hawanionangi. Alafu ibada ikisha hata asalimiangi mtu, yeye ndiye anakwanga kwanza amechomoka. Alafu anataka watu wamuone. Honestly, watakuona aje kama wewe mwenyewe unakimbia mbio? Bwana Yesu asifiwe. We need to change our attitude. That we learn, we are here to learn from each other. Hatusemi hao viongozi hawahitaji kujifunza kwetu, hapana. We are here to learn from each other and gain something that will make you different. Sio tu kujifunza na ubakie hivyo. You make a difference in your life. Bwana Yesu asifiwe. So nafikiri nimefika hapo. Kama hujajifunza kitu, shauri yako. But it's my prayer. It's my prayer ya kwamba you be a different person. You make a difference in your Christianity. You make a difference in your serving God. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe tu kuimba tu kupayuka payuka. Let it come from the heart. Be yourself. Make a difference, Agnes. Usiimbe tu kwa sababu Humphrey anasema imba Agnes, imba. Hapana. Let it come from your heart and stand out. Na Mungu atawabariki. Tusimame kwa miguu zetu. Na kama umebarikiwa sema amen. Najua kupitia kwa hiyo himizo, I know utatoka katika nyumba ya Bwana bure siku hii ya leo. Because the Lord is with you and he has provided everything for you. There is everything.